Kimsingi wote wana hoja, isipokuwa kuna mahali aidha hawawezi kuelezea vizuri
Ndiyo. Ndiyo.
au hawajui. Msingi wa Simba kutokusajili wanachama ulitokana na kwamba tunahama kutoka kwenye kuwa mwanachama wa Simba kuwa mwanahisa baada ya zoezi la transformation kukamilika. Maana yake ni kwamba hao wanachama waliopo tayari wana hisa zao kwa kutoa aidha kutoa ada muda mrefu, aidha kuchangia timu muda mrefu. Kwa hiyo watakapokuja, kwanza tupate idadi kamili ya wanachama, wapo wangapi. Tukishapata idadi kamili, tupige hesabu hawa hisa zao kwa sasa ni kiasi gani, ili watakao kuja kujoin baada ya hapa wanunue hisa kwenda sambamba na hawa waliopo. Ndio ulikuwa msingi wa kusajili wanachama. Na wengine tukashauri, kwa sababu hii transformation inachelewa na hatujui itakwisha lini, na watu wanakufa, binadamu wanazaliwa. Wanachama walioko Simba leo, wenzangu waliotangulia wala hawajui, ni wastani wa wanachama 26,000.
Ndio.
Wanachama wa Simba walioandikishwa ni wanachama.
Na hawachangii.
Sasa wamekufa wangapi mpaka leo? Wangapi wameacha kulipia ada na nini? Hicho ni kitu kingine, lakini kwenye database ya Simba kuna wanachama wastani wa 26,000. Lakini hawa wanachama wanakufa, wanazeeka. Sasa itakuwa ni klabu ya aina gani ambayo tunakwenda wanachama waliopo hawa tunajua binadamu wanakufa, kuna siku klabu itabaki haina mwanachama kwa sababu watamalizika na hatusajili wengine. Tukatoa mapendekezo kwamba basi kama shida ilikuwa ni hisa, tusajili wanachama wapya ambao ukifikia mfumo wa hisa wao hawatahusika na hisa. Wao itakuwa haki yao ni kuisemea klabu yao, ni kuipambania klabu yao, lakini hawatahusika na hizo hisa kwa sababu wakati mfumo wa hisa unakuja wao hawakuwa wanachama. Tukapendekeza hilo. Ndio kwenye mkutano mkuu akasema kama hivyo ndivyo basi uandaliwe utaratibu wasajiliwe wanachama wapya wa Simba ili wanachama wawe wengi na wachangie klabu yao na klabu iingize mapato. Lakini pamoja na hayo bado kuna mambo yalipendekezwa.
Ndiyo.
Kwamba uandaliwe wa utaratibu na uongozi uliopo ili hilo jambo lifanyike. Halijafanyika. Na ukiniambia kwa nini halijafanyika, mimi sina majibu. Nani hajafanya, mimi sina majibu. Lakini pamoja na hayo yote lazima tukubali kwamba kilichokwamisha yote haya mpaka leo ni transformation kuwa imesimama. Wewe uliwahi kumhoji mwenyekiti wa Simba hapo hapo, sikumbuka, au kama sio redio nyingine, akasema transformation imebakiza wiki mbili. Toka alisema imebakiza wiki mbili ni zaidi ya miezi mitano sasa. Sijaona mtu mwandishi yote akimuuliza mwenyekiti, ulituambia transformation imebakiza wiki mbili. Tena ni wewe Juma ulikuwa unamhoji. Hebu tuambie zile wiki mbili hazijaisha, sijaona mpaka leo. Na mimi wanajiuliza hivi, yule mtangazaji aliyefanya interview na mwenyekiti, hili swali hawezi kumuuliza kwa sababu na mimi nilikupongeza kwenye group pale. Nikasema mimi kwenye interview yako Juma nimeondoka na transformation ya Simba imesalia wiki mbili, na nilifanya makusudi kukupongeza pale ili wiki mbili zitakapoisha na wewe hujaona hiyo transformation imekamilika, urudi ukamuulize mwenyekiti kupitia redio yangu, wewe ulisema wiki mbili zimesalia. Lakini kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa kuhoji wana Simba ni transformation imefikia wapi, kwa nini haikamiliki, inakwamia wapi, kwa nini inakwama, nini kinakwamisha. Tukishapata jawabu la hayo, Hayo yote tutakuwa tumemaliza.
Kwa Mgalilaya, hapa kwa kifupi tatizo ni transformation, uwekezaji, si ndio hivyo?
Naam.
Eh?
Naam, ni transformation.
Mabadiliko. Okay.
Sasa wewe ukisema ni mwekezaji Juma, ukisema ni naam.
Sasa kama Mgalilaya, kama nisikilize, kama transformation ndiyo tatizo, basi likae kando hili jambo, yani liondolewe tu kwa sababu tushalizungumza sana. Mimi nimeanza kulizungumza nikiwa Dodoma mpaka leo. Basi kama ndo tatizo hili jambo, watu wachane nalo basi.
Sio kuachana nalo tu Juma. Mimi ukiniuliza leo kama Mgalilaya, nitakwambia kitu imeshakwama na haiwezekani tena. Unajua kwa sababu gani?
Imekwama na haiwezekani. Ndio.
Unajua kwa sababu gani mimi nitakwambia kitu hakiwezekani tena?
Ndio.
Limekuwa na danadana nyingi, maelezo ya uwekezaji upande wa viongozi wa Simba, wanachama hakuna. Sisi, mimi ni katibu wa grupu la Ngurumo za Simba, tulitoka na tamko kwamba transformation ilipokwama tuambiwe, viongozi wa Simba watuambie, kwa sababu sisi wanachama wa Simba ni Watanzania.
Ndio.
Mkituambia imekwama Rita, tutakwenda Rita kuuliza imekwamaje, sababu ni nini? Tunao uwezo huo na watatujibu. Ukituambia imekwama sijui FCC, tutakwenda kuuliza. Ukituambia serikali ndio inakwamisha kwa sababu ina maslahi na hivi vilabu, kwa hiyo haiwezi kuruhusu kitu kifanyike, pia tutaelewa. Kwa sababu mimi nilipochukua kadi ya Simba mwaka 1993 niliamini Simba ni klabu ya wanachama wenye uwezo wa kuamua mambo yao, wenye kukaa kwenye vikao vyao na kutekeleza kile walichoamua. Lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua kumbe nilijidanganya, ni uongo. Simba sio klabu ya wanachama, haina uwezo wa kuamua mambo yake, haina uwezo wa kupanga mambo yake, mambo yake yanapangwa sehemu nyingine. Huu ndio ukweli.
Kwa hiyo sasa
Watu wakiamua kwamba mtakwenda hivi, mtakwenda.
mna kama mkongwe pia mnashauri nini sasa kwenye hili ambalo tulikuwa tunajadili kuhusiana na ongezeko la wanachama wachangie klabu yao? Mnaona upande wa pili wanakwenda sio kwa ukubwa huo, lakini angalau sasa wao wako kwenye njia nzuri.
Juma, usiniambie upande wa pili mimi, maana huko upande wa pili pia hakuna kitu.
Haya, sasa tuongee basi
Uko upande wa pili, uko upande wa pili ni usanii.
tuachane.
Niambie kwa nini?
Haya, no, sitaki kukuambia huko.
Klabu za mpira Simba na Yanga zinao utaratibu wa kupata wanachama.
Mgalilaya. Mgalilaya. Mgalilaya.
Utaratibu wake wote zimeelezwa kwenye katiba zao.
Ndiyo maana mara nyingi wakati mwingine sikupi nafasi ya kuchangia.
Kwamba ngoja nikupe utaratibu wa kupata mwanachama mpya, kwamba utakwenda kwenye tawi lako, utajaza fomu ya kuomba wanachama, na ukishajaza hiyo fomu utapata wadhamini kwenye tawi.
Ndiyo maana wakati mwingine nakuzuia usichangie. Mgalilaya, nisikilize mimi. Mzee Mgalilaya, nisikilize. Aya, asante mzee Mgalilaya.
Lakini wanachofanya wenzetu ni kwenda barabarani, tunatoa kadi, kadi, alafu mwanachama hapigi kura, hatoi mawazo yake kwenye mkutano mkuu, hahudhurii mkutano mkuu. Huo ni usanii tu. Yote Simba na Yanga wasanii tu wote, hakuna hata mmoja anafanya kitu kinaeleweka.
Basi tunakuachia studio sasa uendelee, kwa sababu hutaki kunisikiliza Mgalilaya na mimi.
Nakusikiliza Juma, nakusikiliza Juma.
Aya, asante. Tunaomba usitoke kwenye nje ya mjadala, sawa Mgalilaya?
Sawa sawa sawa.
Nilikuzuia chana na kutaka kuisemea Yanga. Turudi hapa, tutoke na lipi sasa? Tunafunga mjadala kwa viongozi wanasikiliza.
Tutoke na kwamba transformation imeshindikana na haiwezi kufanikiwa.
Na haya, sawa.
Kwa hiyo
Vipi wanachama sasa?
tutafute kitu kipya cha kufanya.
Vipi wanachama, ongezeko la wanachama ili muichangie club, ili mnaweza mkafanya kitu gani?
Kwenye maelezo yangu, kama umenisikia vizuri, nilikwambia mimi binafsi nilishatoa mapendekezo yangu kwamba mfumo wetu wa kutafuta wanachama uliopo kwenye katiba, kama shida ni transformation ndio inatukwamisha, hakuna mwanachama mpenzi wa Simba ambaye anataka kuwa mwanachama ili akawe mwanahisa. Hawapo. Wale nia yao ni kuchangia klabu yao tu na maendeleo ya klabu yao. Hakuna mtu atakwambia leo eti mimi nachotaka nipate kadi niwe mwanahisa. Hapana. Sasa kama mnasema shida yenu ni hisa, wekeni wanachama wapya, alafu waambieni wazi kabisa, nyinyi ndio tunaowasajili sasa. Tukimaliza transformation ikikamilika, tukigawa hisa, nyinyi hamtakuwa wanahisa. Na ipo mahali popote. Nenda katazame mfumo wa leo hali wa wanachama. Sijui kama mnafanyaga hizo chunguzi. Ahali wana wanachama aina tatu. Kuna wanachama grade A, kuna wanachama grade B na kuna wanachama grade C. Mwanachama grade A wa Al Ahly analipia Wastani wa milioni 5 ada ya wanachama kwa mwaka. Mwanachama grade B analipa 500,000 na kuna mwanachama analipa 50,000 na wote ni wanachama wa Al Ahly. Na kuupata huo wanachama wa Al Ahly utakesha, watu wanautaka leo kesho na hawapati. Mkafanye pia analysis ya sehemu yako. Na mimi ndio maana tukapendekeza hasa kama nyinyi nia yenu ni hizo biashara zenu na hisa. Watu wa Simba hatuhitaji biashara zenu. Mimi mwenyewe sihitaji hata hiyo hisa, sitaki hata kupata, kwa sababu mimi naishi maisha yangu yote nilikuwa nategemea hisa za Simba. Si mimi siko Simba kufanya biashara, niko Simba kwa ajili ya mapenzi yangu, kupenda klabu yangu niichangie. Lakini unaponyima hiyo fursa, maana yake ni kwamba umeleka kwenye biashara zako zaidi, na mimi sihitaji hizo biashara zako. Kwa hiyo kimsingi wa wasajili wanachama, kama kuna hisa zao wasitupe, pamoja na kwamba mimi ni mwanachama, watu waambie tu ni mtakuwa wanachama, lakini kwenye hisa hamtahusika. Na uhakika tutapata fedha nyingi sana.
Tumalize kwenye nani? Huu mfumo ambao mwekezaji aliutaka, alitaka mfumo mzuri, si ndio hivyo? Anayetakiwa kutekeleza huu mfumo ni nani?
Unatekelezaje mfumo ambao hujakamilika? Ingekuwa umekamilika hautekelezeki, tungejiuliza sasa nani alipaswa kutekeleza? Kwa nini hautekelezwi na wakati umeshakamilika? Sasa kitu hakikamiliki, unaambiwa FCC, unaambiwa Rita, mwisho wa siku unaambiwa bado wiki 2, mwisho wa siku unaambiwa bwana, unajua sasa hivi na taarifa umekwama, na wameshapewa maelekezo, hawataki kusema. Viongozi wa Simba wameshaambiwa huu mfumo umekwama na hauwezekani.
Sasa hiyo tuachane nayo. Mimi nakushukuru sana Mgalilaya.
Ubarikiwe sana Juma.